Hii Nairobi hii ndio ilikuwa na shida kubwa sana, watu wengi wanaishi katika vitongoji duni. Ni kweli ama si kweli? Leo Kibera inabadilika, ni kweli ama si kweli? Leo Nairobi inakuwa na sura mpya, ni kweli ama si kweli? Hapa Makongeni inaendelea, iendelee? Hapa Mathare inaendelea ama iendelee? Eastleigh inaendelea ama iendelee? Hapa Nairobi tuko na projects 36 ya affordable housing ambazo zinaendelea, na tunajenga manyumba 180,000 kwa sasa Nairobi inaendelea, na tuko na orodha ingine ya manyumba 300,000 ya hapa Nairobi zikiendelea. Alafu kuna watu ambao wanatueleza ati ya kwamba ati wananchi waendelee kukaa kwa slums ati kwa sababu kuku haiwezi kupandishwa ghorofa ya 15. Hawa ni watu wako na akili kweli? Ni mafala si mafala wale bwana? Mafala sana. Yaani unatuambia ati tusifanye affordable housing kwa sababu kuku haiwezi kupelekwa 17th floor. Yaani mnatubeba ufala kiasi gani, my friends? Mimi niliwaeleza kuna watu hawana akili. Mtu anaongea hivi ako na akili kweli? Wako na akili kweli? Mimi nataka niwaulize. Mimi nasikia ati kuna mwingine anasema ati anataka watu waendelee kukaa kwa slums, ati anapinga affordable housing, ati wafanyabiashara wetu waendelee kuuza kwa matope, kwa mahali hakuna usafi, waendelee kuishi kwa jua, ati tusimamishe masoko ile tunajenga. Ati wanatuambia ati vijana wetu wale wa university na TVET waendelee kukaa kwa slums, tuwache kujenga hostels. Mimi wakati niliwaambia kuna watu hawana akili, mlikuwa mnafikiri nawaonea. Mtu ambaye anasema watu waendelee kukaa kwa slums, tuwachane na affordable housing, ako na akili? Yule ambaye anatuambia ya kwamba kina mama wetu na wazee wale wanauza katika masoko yetu waendelee kukaa kwa matope na jua na vumbi, mahali hakuna choo, hakuna stima, huyo mtu ako na akili? Mtu ambaye anasema watoto wetu wa university waendelee kukaa vitongoji duni, tusijenge hostels ya watoto wetu kupitia affordable housing, huyo mtu ako na akili? Mimi nawaeleza bana, mashindano hapa mbele itakuwa ni waziwazi. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mashindano hapa mbele itakuwa ni waziwazi. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Ati hawa watu ndio wanashindana na mimi, surely? Ati hawa watu ndio wanashindana na mimi? Mtu ambaye anasema watu waendelee kukaa kwa slums, ati watu wa mama waendelee kuuza kwa jua, ati watoto wetu wa university na college waendelee kukaa vitongoji duni, ati huyo ndio mtu anashindana na mimi. Na niliwaambia these people hawana agenda, hawana mpango, hawana sera, hawana maono, hata akili. Hiyo ndio vile mambo ilivyo bwana. So mimi nawaeleza ndugu zangu, watu wa Nairobi, mimi nawauliza, tuendelee na kazi ama tusiendelee? Tuendelee na kazi ama tusiendelee? Nipange masomo ya watoto wetu? Niendelee na kujenga mabarabara? Tuendelee na housing? Tuendelee na masoko? Tuendelee na hostels? Tupange matibabu? Tupange maendeleo? Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo? Nawauliza ndugu zangu watu wa Kenya, hapa ni mashindano kati ya usawa na ubaguzi, kati ya umoja na ukabila, kati ya maendeleo na mambo ya kurudi nyuma. Are we going to be moving forward into first world Or are we retreating into poverty and into squalor? Tunasonga mbele into the first world. Wangapi wanasema tunasonga mbele into the first world? Hapo ndio mimi niko. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaeleze, mimi bado nimeshughulika na kupanga kazi yenu. Kazi ya affordable housing inaendelea, mimi napanga. Elimu ya watoto wetu ndio hiyo, nimepeleka sheria bunge nihakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya hata moja atakosa nafasi ya kusoma university ama college kwa sababu mzazi wake hawezi. That is the equality we are looking for. Kwa hivyo nyinyi majamaa, wacheni kiburi mingi bwana, wacheni madharau. Hawa watu pengine hawana payslip, lakini wao ni Wakenya vile vile. Wale wetu pengine wako chini, lakini ni Wakenya. Mungu atawaonekania, watainuka siku moja, wataketi pamoja na wale wengine tukisonga mbele, si ndio? Nairobi hoye! Mnasema tuendelee? I just want to assure the nation that Kenya is charging forward into the first world. We will never retreat into squalor, into poverty, into the slums. We are moving forward into a state and a city, and we are moving forward into a first world country. Mimi niko tayari na kazi yangu ni kuunganisha Wakenya wote. Siasa ile ya zamani ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila itaisha mwaka huu tukipiga kura. Hii uchaguzi hapa mbele ndio itazima ukabila milele. Hamutaiona sura ya ukabila tena Kenya baada ya uchaguzi inayokuja mwaka ujao. Hiyo ndio uchaguzi italeta usawa katika taifa letu la Kenya. Majamii zetu zote watakuwa sawa, sisi wote tutakuwa sawa, kwa sababu hiyo ndio Kenya ambayo tutaweza kujivunia tukiwa pamoja. Hawa ambao wanatuuzia siasa ndogo ndogo ya ukabila, chuma chao ki motoni, tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Kenya hoye! Si ndio bwana? Kwani niwaulize, hii siasa bana, mimi naelewa hii kitu, mimi naelewa. Ala, ama tuko pamoja? Tuko pamoja? Na mimi naelewa Kenya inataka mahali ambapo kila Mkenya anaheshimika. Sisi wote tuko sawa, ama namna gani? Siasa ya fujo, siasa ya ukabila, siasa ya vita hatutaki. Mimi niliahidi taifa letu la Kenya ya kwamba tutakuwa na usalama nchi hii. Wale watu walikuwa wanatusumbua, magaidi na terrorism, tumewamalizia, tumewazima. Wale walikuwa wanatuletea hasara ya wizi ya mifugo, cattle rustlers na wale wengine, tumewamalizia. Wale walikuwa wanatuchomea mali katika Nairobi hii wakati ya maandamano na kufanya mengine, tumewakataza na tumewazima. Hakuna tena mambo ya kuchoma mali na kuharibu biashara ya watu Nairobi ama Kenya ingine. Hawa goons, nimesema ya kwamba kuna watu walikuwa wanatetea goons. Sasa tumekubaliana sisi wote, hata hiyo mambo ya goons tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake vile amefanya. Vile tulimalizana na terrorists, tukamalizana na cattle rustlers, tukamalizana na criminals ambao walikuwa wanaharibu mali ya Wakenya, pia tutamalizana na hawa goons. Kila Mkenya aweze kufanya biashara yake, aweze kufanya siasa yake, aweze kufanya maendeleo yake bila ya kusumbuliwa na mambo ya ukosefu wa usalama. And I have confidence in our police service that they will deliver on their mandate to make sure that our country is secure.
Mnasema tuendelee ama tusiendelee bwana? Endelee ama tusiendelee? Sisi wote ni Wakenya sawa chini ya katiba. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaeleze. Mimi nimesikia vile ndugu zetu wamesema. Mimi nawauliza hawa wabunge, kwa sababu nyinyi mmesema hamuna vifaa, hamuna equipment. Kama mafundi muko na shortage ya equipment, si namna hiyo? So mimi nauliza hawa machairman na wabunge hawa, tafadhali munisaidie, mupangane na hawa machairman, mupangane na kila sehemu mahali mafundi wako. Mimi, sikizeni, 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 kwa sababu tunataka hawa mafundi wanatusaidia, lakini wanakosa vifaa hapa na pale. Kwa hivyo mimi nitapanga kama serikali vile mtapata vifaa ya kuendesha ufundi wenu na biashara yenu. Na kwa hivyo mimi nataka muniandikie orodha ya zile vifaa ambazo mnazihitaji. Alafu tutapangana na hao waheshimiwa vile tutakuja tuwapatie hizo vifaa, na nitatoa milioni 80 ya kununulia nyinyi vifaa ndio muweze kufanya biashara zenu. Ati Nairobi mnasemaje? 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 Hebu nione watu wa tutam hapo, tutam, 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 tutam. Asante sana. Mimi naongea na watu wa Nairobi na naongea na Wakenya wenzangu. Elimu ndio inatupatia usawa kama taifa. Na ndio sababu nimeweka pesa nyingi kwa mambo ya elimu kwa budget yetu. Tumeajiri walimu, tumerekebisha curriculum, tumehakikisha kwamba tumeweka funding model ya kisasa, tumejenga madarasa. Na nimesema juzi, na nataka Wakenya wanielewe, nimesema juzi kwenda mbele, tulitoa pale nyuma 2022, ma universities walikuwa wanafunga, hawakuweza kulipa walimu, hawakuweza kulipa suppliers, walikuwa hata mshahara ya wale lecturers haikuwa inatosha. Nikabadilisha, tukatengeneza model mpya. Hiyo model imebadilisha mambo katika ma university. Mimi nimesema sasa tunapeleka hiyo model one more step forward. Na ndio nimesema iko sheria bunge saa hizi ya Higher Education Loans Board Amendment Bill ambayo sasa itatuwezesha kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya ambaye amekuwa placed kwa TVET ama university, tutahakikisha ya kwamba kuna funding ama kuna pesa ya kusomesha watoto wetu wote. Unajua, wakati rais wa tatu wa Kenya, Mheshimiwa Mwai Kibaki, alisema kutakuwa na free primary education, watu walimkejeli na wakasema hiyo haiwezekani. Mimi nasema mbele yenu leo ya kwamba watoto wetu wa university na wale ambao wanaenda tertiary institutions, going forward, serikali ya Kenya itakuwa na funding model ya kuhakikisha hawa watoto wote wanapata pesa ya kusoma, na hakuna mtoto wa Kenya atakosa nafasi ya kusoma kwa sababu ya mambo ya kukosa pesa. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na mimi si wazimu.
Na mimi si mlevi, na mimi si mjinga. I know what I'm saying. Si nilisema tutafanya affordable housing? Inajengwa, haijengwi? Masoko inajengwa, haijengwi? Hostels inajengwa, haijengwi? So I know what I'm doing.